Baraza la madiwani katika halmashauri ya manispaa Musoma mkoani Mara limeviomba vyombo vya usalama kuchukua hatua kali ya kudhibiti vitendo vya matukio ya ulawiti na ubakaji, ambapo katika kipindi cha miezi miwili watoto wapatao 50 wanadaiwa kufanyiwa vitendo hivyo katika manispaa hiyo. Musa John anaripoti kutoka Mara.
Matukio ya ukatili hususan ya ulawiti na ubakaji ni janga linaloshika kasi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Sasa ni zamu ya manispaa ya Musoma. Ndani ya miezi miwili watoto wapatao 50 wanadaiwa kubakwa na kulawitiwa.
Kumekuwa na ongezeko kubwa la vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto wenye umri chini ya miaka 18. Sababu za ukatili dhidi ya watoto. Moja, hali duni ya kipato kwenye.
Vitendo hivi vinalishtua baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Musoma hapa mkoani Mara na kuweka azimio la pamoja la kukomesha vitendo hivi.
Nimesema sheria zetu zibadilike kwa sababu gani? Leo mtoto wa umri wa miaka 14 akimfanyia tabia mbaya kumlawiti mtoto wa umri wa miaka 7, sheria ipo kwamba yule mtoto bado hajafikisha umri wa utu uzima.
Mtoto mdogo anaambiwa awekewe gwaride atambue aliyemfanyia. Kumbuka mtoto ana miaka 4. Alafu wakati anafanyiwa alisikia maumivu, hakusikia raha.
Tuweke sheria inayoweza kuwajibisha hawa watu watakaobainika kuwa na matukio kama haya.
Hivi karibuni kamanda wa polisi mkoa wa Mara Salim Morcase akizungumza na waandishi wa habari aliweka wazi watu 36 kushikiliwa na jeshi hilo kwa kujihusisha na vitendo vya ubakaji na ulawiti.
Katika eneo hili la ukatili tuliweza kukamata watuhumiwa 36 wa makosa ya kubaka na kulawiti katika wilaya zetu zote nne. Na katika watuhumiwa 36, kesi zipatazo 16 kati ya watuhumiwa 36 na kesi 36 tayari zishafikishwa mahakamani.
Ni taarifa ya Musa John. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kalangalala mkoani Geita wametakiwa kuwa wamoja kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji pamoja na uchaguzi mkuu na kuepuka migogoro ambayo inaweza kusababisha kuwagawa. Taarifa ya Joel Maduka kutoka Geita.
Wito huo umetolewa na katibu wa siasa na uenezi CCM kata ya Kalangalala Richard Nzugamba wakati aliposhiriki kwenye mkutano mkuu wa CCM tawi la Katoma, ambao lengo lake lilikuwa ni kusoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ya chama na miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa kwenye tawi hilo. Amesema ni vyema wakatambua wao ndiyo msingi wa chama kuelekea uchaguzi na kwamba ni vyema wakaepukana na maneno ambayo yanaibuka kwa lengo la kuwagawanya.
Nilitaka niendelee kuomba na kusisitiza ili tukaweze kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa, na Hamadi yuko hapa kama mtendaji wa kata, diwani vile vile. Tunayo mitaa 11, lakini katika uchaguzi uliopita, niseme taratibu, tulishinda kwa mserereko, si ndio jamani? Tulishinda kwa nini? Hawa akina Gwajekela hawakupita kwenye tanuru la moto, kweli au si kweli? Uchaguzi tunaouendea 2024 mwaka huu hakuna mseleleko.
Kwa upande wake, katibu wa CCM tawi la Katoma Elizabeth Lazaro ameelezea utekelezaji wa ilani na shughuli za maendeleo ambazo ameshatekeleza.
Swala la kuni, mwenyekiti wa chama alishughulikia, hadi sasa kuni zinapelekwa shuleni. Tumpigie makofi mengi. Swala la ukosefu wa vyoo shuleni, kamati ya siasa pamoja na serikali ya mtaa iliazimia vyoo hivyo vikarabatiwe kwa shilingi milioni 2, ambapo ni pamoja na ununuzi wa tenki, na serikali ya mtaa ilifanya hivyo baada ya kuwa Geita shule ya msingi wameomba.
Mwenyekiti wa CCM tawi la Katoma Emmanuel Maguzu ameahidi kutokuonea mtu yoyote na watafanya uteuzi wa wenyeviti watakaoipeperusha bendera ya CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao wana sifa za kuongoza wananchi, huku diwani wa kata ya Kalangalala Prudence Temba akiwaomba wanachama hao kumkosoa pale ambapo hajafanya vizuri.
Hatutaonea mtu. Bahati nzuri fomu zinapita kwangu zinakwenda kwa hao wataalamu. Kwa hiyo kila mtu anajua anavyoishi na wananchi, wanavyomwamini. Ni rahisi sana kupata kama unaaminika kwa wananchi.
Mwenyekiti, nawahakikishia tuungane tu pamoja, kikubwa ni kukosoana. Mimi sipendi sana kupigiwa makofi, napenda kukosolewa.
Yaani mkiona kuna jambo fulani ambalo haliendi vizuri, simu zangu ziko wazi, ofisi iko pale kwa mtendaji. Ukipata shida njoo tuonane unishauri.
Ni taarifa ya Joel Maduka. Wakulima wa zao la tumbaku wameiomba serikali kuhakikisha mbolea ya ruzuku ya zao hilo inaanza kutolewa mwezi Agosti mwaka huu ili kuepukana na changamoto ya uchache wa uzalishaji unaochangia kuporomoka kwa bei. Wamezungumza hayo katika mkutano mkuu wa sita wa vyama vikuu vya ushirika wa zao la tumbaku vinavyodhaminiwa na mradi wa pamoja TCJE na kuutaja kushuka kwa bei kumesababisha baadhi ya wakulima kuacha kulima zao hilo. Taarifa ya Isaac Iron Isaac kutoka Kigoma.
Tofauti na mazao mengine, tumbaku ubora wa bei yake sokoni unategemea uzalishaji, ambao kwa miaka kadhaa nyuma imekuwa ni changamoto kwa wakulima kupata na kutumia pembejeo. Wakulima wa zao hilo wanataja ukosefu au kuchelewa kwa mbolea kuwa changamoto iliyosababisha baadhi yao kulazimika kutelekeza mashamba.
Pembejeo zinapochelewa, maana yake mkulima hata angejitahidi vipi na kujituma vipi, hawezi akazalisha tumbaku ambayo ni bora. Kwa sababu msimu sisi wa kilimo tunataka unaanza tarehe 1 mwezi wa 9. Kwa msimu wa tumbaku unapoanza tarehe 1 mwezi wa 9, kimsingi mwezi wa 8 tu tumeshapokea zile pembejeo. Sasa zinapochelewa inafika hatua pembejeo zinakuja mwezi wa kwanza, wa pili, kimsingi inakuwa ni nje na utaratibu. Na hii inaenda kuathiri wakulima kwa kiwango kikubwa sana. Na wakati mwingine kukosa imani na viongozi, lakini pia kukosa imani na serikali.
Katika msimu wa kilimo 2024-2025 tayari mipango ya kunusuru wakulima na zao hilo unaendelea, ikiwemo utoaji wa mbolea ya ruzuku.
Tayari maelekezo ni kwamba mbolea ifike mwezi wa 8 pale ambapo wakulima wanaanza maandalizi. Hilo tayari tumeshalichukua kwa ajili ya utekelezaji, lakini pia isafirishwe kwa wakati iweze kufika kila mahala ambapo mkulima wetu wa tumbaku anahitaji.
Kwa bilioni 13 zinaenda kwa ajili ya wakulima kupewa ruzuku kwa ajili ya mbolea ambazo wametumia katika msimu uliopita. Lakini tunategemea hivyo hivyo katika msimu ambao tunaenda kuanza pia wakulima watapewa ruzuku.
Changamoto ya kupanda na kushuka kwa bei ya tumbaku nayo inatajwa kuanza kufanyiwa kazi, kuanza kwa kuongeza wanunuzi.
Tulikuwa tuna wanunuzi watatu nchi nzima katika miaka ya nyuma. Hawa hao ndio walikuwa wameshikilia soko. Lakini leo tunapoongea tuna wanunuzi zaidi ya 12 wako kwenye soko. Ukirudi miaka mitatu nyuma unakuta mkulima alianza kupata $1.40 kwa kilo moja ya tumbaku. Mwaka uliofuata ameanza kupata $1.60. Lakini mwaka jana mkulima amepata $2.33. Unaweza kaona hiyo jump. Na hiyo bei imeendelea kuwepo hadi msimu huu. Ni kiasi ambacho hakijawahi kupatikana tangu kilimo cha tumbaku kimeanza nchini.
Tuendelee kukemea swala zima la vishada. Tuendelee kusimamia kanuni za kilimo bora cha tumbaku.
Katika mkutano mkuu wa sita wa mwaka 2024 wa vyama vya ushirika kutoka mikoa 8 kote nchini umefanyika mkoani Kigoma na kuhusisha uchaguzi wa bodi mpya katika mradi wa pamoja TCJE ambao unalenga kuinua na kuboresha hali ya mkulima na zao la tumbaku.
Asante sana Isaac Iron Isaac kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tutarudi kuzitazama habari za kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri mkuu mpya wa mpito wa Haiti alazwa hospitali.